Naibu Waziri katika Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kupangiana malengo na wakuu wa idara wanazoziongoza ili kuonyesha kazi zinazokusudiwa kutekelezwa katika maeneo husika ili iwe moja ya kipimo cha nini kimetekelezwa katika kipindi cha kila mwaka. Jafo amesema hayo baada ya kiapo cha utiifu cha wakurugenzi wapya watatu wa halmashauri za manispaa ya Shinyanga na halmashauri za wilaya za Mpanda na Mkinga ambao wameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshuhudia kiapo hicho na ifuatayo ni taarifa yake.
Makao makuu ya ofisi ya Rais TAMISEMI mjini Dodoma, ambako wakurugenzi watendaji wa halmashauri waliopata uteuzi hivi karibuni wanakutana kula kiapo mbele ya naibu waziri Selemani Jafo. Maagizo kwa wakurugenzi wote ni kuwekeana mikataba ya kazi zinazokusudiwa kufanywa kwa kipindi maalum baina ya wakurugenzi hao na wakuu wa idara.
Katika public sector huwa tunajaza zile O plus form, lakini maeneo hili nimelizungumza maeneo yote. O plus form utaratibu wetu unavyojazwa, zinajazwa kama kadi za harusi, kitchen party na zinginezo, sio kama tool ya kupimana. Tumekuwa na kasumba hii, ndio maana kila mtu hajali na hajui kwamba ana deliver nini katika mwaka wa fedha. Sasa naomba niwaagize, mkienda huko, kila mkurugenzi mpya, ita wakuu wako wa idara, idara kwa idara, on table discussion, pangianeni malengo, nini anaenda kufanya kila mkuu wa idara.
Ili kuhakikisha kwamba kazi za kuwatumikia wananchi zinakwenda, Katibu Mkuu Musa Iyombe anasema utekelezaji huo lazima uzingatie ilani ya chama tawala.
Regardless wewe unatoka chama gani, wala usijali, lakini hao waliotoka CCM of course ni CCM. Kama unatoka kwenye private sector unaweza kuwa chama kingine, lakini unatekeleza ilani ya CCM, maana ndio wananchi wameridhia.
Wakurugenzi waliokula kiapo wanaokwenda kuwatumikia wananchi wa manispaa ya Shinyanga, wilaya ya Mpanda na Mkinga wameelezea matarajio yao.
Niseme tu hodi wananchi wa Mpanda, nimekuja kwa ajili ya kufanya kazi pamoja nao ili tuweze kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu.
Wananchi watarajie utendaji wangu kwa ushirikiano mkubwa, kwa sababu si peke yangu na kwenda kushirikiana kuanzia watumishi kwa maana ya wakuu wa idara mpaka watendaji wa mitaa.
Na nawaahidi wananchi wa halmashauri ya Mkinga kwamba wategemee zaidi vitendo kuliko maneno kutoka kwangu.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.